Mkutano wa 15 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaendelea na vikao vyake makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Katika kikao cha 23, maswali na majibu yalielekezwa katika maeneo mbalimbali yakiwemo ya kisekta. Mojawapo ya swali ambalo liliulizwa ni lile la mbunge wa Ulanga Goodluck Mlinga kwa niaba ya wananchi wa jimbo lake. Aliuliza, je, ni kwa nini mikopo inayotolewa na benki ya wakulima eti inawalenga wanawake wa vigogo na kuwabagua baadhi ya wanawake? Naibu Waziri wa Kilimo Omari Mgumba alikuwa na majibu haya kuhusiana na tuhuma hizo.
Kwanza sio kweli kama serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunatoa mikopo kwa kibaguzi. Hii ni benki kama nilivyosema, ni benki ya maendeleo, ni benki ya kimkakati na tumeianzisha maalum kwa ajili ya kuendeleza sekta ya kilimo hapa nchini. Kwa hiyo hizi ni pesa za umma. Kama pesa za umma lazima zina taratibu zake na zina masharti. Labda hawa wanaona wanapata, manake ni wanawake waliotimiza vigezo vinavyohitajika na benki ili waweze kupata mikopo. Kwa hiyo niendelee kumshauri kama nilivyosema kwenye jibu letu la msingi, tumewaelekeza wanawake hawa hususan wale wa vijijini wajiunge kwenye vikundi, vile vikundi vyao ndio vitatumika kama dhamana.
Katika hatua nyingine, Naibu Waziri wa Kilimo Omari Mgumba alijibu swali la mbunge wa Urambo Margaret Sitta aliyetaka kufahamu, je, na mwaka huu pia mbolea ya wakulima wa tumbaku hususan wa Tabora itachelewa kama mwaka jana?
Ni kweli, yani mwaka jana mbolea zilichelewa kufika kwa wakulima, na sababu ndio mwaka wa kwanza ambao tulikuwa tunatekeleza ule mfumo wa bulk procurement, uagizaji wa mbolea kwa pamoja. Na kitu chochote kikiwa kwanza lazima lina changamoto zake. Tumeona hizo changamoto, lakini mwaka huu ambao mchakato wa kufahamu kiwango cha uzalishaji na mahitaji ya mbolea tumeshafanya mapema, na tayari sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kupata mawakala wa kuagiza hizo mbolea, na vyama vyenyewe tumewapa ruhusa kuagiza. Kwa hiyo hilo tatizo mwaka huu halitokuwepo na mbolea zitafika kwa wakati kwa wakulima wa tumbaku na hasa kina mama wa Tabora.
Katika kikao cha 23 cha bunge cha mkutano huu wa 15, bajeti pendekezwa ya Wizara ya Afya ilipitishwa na bunge. Leo ni zamu ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, ambapo waziri wake Mhandisi Isack Kamwelwe amewasilisha bajeti pendekezwa kwa mwaka 2019-2020, bajeti ya shilingi trilioni 4.9.